Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuujadawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Bana, leo moja story ambayo iko trend sana ni kuhusiana hasa na rais mteule wa Marekani Joe Biden ambaye atatia saini amri za kupinga maamuzi kadhaa ya Donald Trump, ikiwemo pia ni marufuku ya visa kwa nchi za Kiislamu ambazo zilikuwa na Waislamu wengi na kujiondoa pia katika mkataba wa hali ya hewa wa Paris mara tu baada ya kuingia ofisini. Ujumbe huo wa Joe Biden ambaye atachukua madaraka Januari 2020 umerushwa kupitia mitandao ya kijamii. Kulingana na ujumbe huo, Biden atasaini maagizo ya uraisi mara tu atakapochukua uraisi, akibadilisha maamuzi kadhaa ya kutatanisha yaliyochukuliwa wakati wa Trump. Biden ataondoa marufuku ya visa kwa baadhi ya nchi zilizokuwa na Waislamu wengi, atatangaza kurudi kwa Marekani katika mkataba wa hali ya hewa ya Paris, atamaliza tabia ya kutawanya familia za wahamiaji kwenye mpaka wa Mexico na atafanya iwe ya lazima kuvaa barakoa katika maeneo husika, imeeleza sehemu ya ujumbe huo. Hiyo ni moja pia ya taarifa ambayo iko trendi sana kwa siku ya leo, ambayo pia nimekusogezea kupitia hapa AJ Online TV. Lakini pia taarifa nyingine ambayo iko trendi sana ni kutokea pale nchini Sudan, ambapo baadhi ya watu wameandamana katika mji wa Khartoum kupinga uamuzi wa nchi yao kuanzisha uhusiano na utawala haramu wa Israel. Kwa mujibu wa taarifa, wananchi waliokuwa na hasira waliandamana mbele ya jengo la baraza la mawaziri mjini Khartoum siku ya Jumapili. Washiriki wa maandamano hayo walikuwa wamebeba mabango yenye maandishi ya kupinga uhusiano baina ya Sudani na utawala wa Israel. Waandamanaji wametoa nara dhidi ya Marekani na serikali ya mpito wa Sudan, huku wakitoa tishio la kuandaa maandamano dhidi ya serikali katika majimbo yote ya Sudan. Katika mjumuiko huo, waandamanaji waliteketeza moto bendera ya utawala haramu wa Israel, huku wakisisitiza kuwa utawala wa Israel unakalia ardhi ya Palestina kwa mabavu, mbali na kuangamiza kwa umauti wa Palestina. Mwaka 2020 nchi nne za Kiarabu ambazo ni Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain, Sudani na Morocco zilitangaza kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala haramu wa Israel na hivyo kujiunga na Misri na Jordan ambazo zinatambua rasmi utawala huo ghasibu. Inaaminika kuwa Saudi Arabia nayo tayari ina uhusiano wa siri na utawala haramu wa Israel, lakini inahofia kutangaza uhusiano huo hadharani, kwani utaharibu kabisa sura yake katika ulimwengu wa Kiislamu. Hatua ya nchi hizo kuanzisha uhusiano na Israel umetaja kuwa ni usaliti kwa harakati za kupigania ukombozi wa Palestina. Hizo ni moja pia ya taarifa ambazo zimegonga sana na ziko trendi sana kwenye ulimwengu wa Kiislamu kwa siku ya leo. Kama bado hujasubscribe Abuujadawi Online TV, hakikisha una subscribe na unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka. Usisahau kubonyeza alama ya kengele.